Kwa hapa kwangu ushirikina ndo kama kawaida, yani ndo umefika Tanga. Yalikozaliwa mapenzi.
Umempa kombola la Kitanga.
La Kitanga.
Mahaba ya inatokea afanye mwanamke, anafanya mwanaume.
Nimempa kombola la Kitanga. Sio mtoto afurukuti. Afurukuti, wewe mwenyewe ukimuuliza anajieleza hapo. Karibu sana siku moja nyumbani kwetu uje uone anavyopika, anavyoosha vyombo.
Wazazi wangu kifupi wanajua naishi kwamba naishi naye huyu Semeni, na nilimtambulisha kwa wazazi wangu. Japokuwa kuna wengine walipinga wasema bwana we unatuletea vituko hapa nyumbani kwetu. Bwana, mimi nikiona nimekosea mke wangu ananidunda makofi. Tena ananipiga kweli kweli kisawasawa, sio kwamba yani kwa makofi anaigusa huyu bwana, simuona mwili wake yenyewe na mwili wangu tofauti. Akinidunda na nidunda kweli kweli mpaka napiga kelele majirani wanakimbilia. Bwana, mpaka napata aibu natoka ndani nimevaa msuli tu. Yaani huwa anadunda kweli kweli, ndio maana naogopa kumkosea. Lakini namchomjua mpaka inafika ngazi anakudunda ujue we umekosea jambo kubwa sana.
Tunaturudi sasa kwa dada Semeni. Anasema hapa unampigaga. Hayo ndo mapenzi au labda unampigaga kwa sababu gani? Labda huo unajisikia kumpiga tu kwa sababu sidhani kama anakosea, kwa sababu wewe tayari ushafanya mambo yako.
Hata kama nimefanya mambo yangu lakini kuna makosa. Waga nayakuta kama hivi kwenye simu yake, vidada vidada unakuta vimemtumia message. Kwa hiyo nampiga ndio. Mimi sipendagi mambo ya ajabu ajabu.
Siku je akikupiga?
Kunipiga hawezi. Na ndio maana mwenyewe hata hapo kashasema kwamba nampigaga. Na nikimpiga anatulia.
Anakwambia labda sio yeye, wenyewe tu ndo wanamtaka.
Ananiambia na kweli naona message mtu anaanza kujitumisha message mambo, sijui nini.
Naona umenyong'onyea hapa jinsi alivyosema kwamba unampigaga. Hukutaka hii siri aseme.
Si unajua tena mambo mengine yanaishia huko chumbani. Hasa ila sio mbaya.
Haya bwana, hayo ndo mapenzi ya dada Bonge au dada Semeni, mama Bonge au dada Semeni na kijana wetu hapa John.
Jioni.
Haya John, wazazi je, wanajua kabisa unaishi na Bonge hapa?
Wazazi wangu kifupi wanajua naishi kwamba naishi naye huyu Semeni, na nilimtambulisha kwa wazazi wangu. Japokuwa kuna wengine walipinga wasema bwana we unatuletea vituko hapa nyumbani kwetu. Haijawahi kutokea hii. Kwamba haijawahi kutokea jinsi gani unamuoa mtu mkubwa kama hivi. Mpaka mama alikuja juu kiufupi alisema mimi sipendi bwana mtu anayekuzidi umri anakuja kukuoa wewe kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu kisa maskini una pesa nini, maneno mengi aliongeleka, si unajua. Sasa mimi pale nikaamua mama nimwambia sikiliza, mimi kati nizunguke kote nimempenda huyu. Kama mapenzi, yani mimi nilichelewa kumuona kiufupi, ndio maana kanizidi umri. Ingelikuwa kama angekuwa mtoto, mimi mama ningemuoa huyu tangia zamani. Lakini nashukuru niko naye. Lakini kadri siku zinavyokwenda, mama alikuja kumkubali huyu. Kankubali akifika nyumbani alfajiri na ubonge wake, kibonge mwepesi tunamuita. Anachukua vyombo, anaosha, anafanya kazi za nguo, sio kama wale mabisho nini. Yani anaga mbambamba, mbwembwe hana kiufupi. Anafanya kazi kwa ufasaha, kazi ile inaisha, anamuuliza ama anamtengea mama vizuri. Mama japokuwa mamangu mzee, lakini anamtengea vizuri chakula, anakula, anaishi naye vizuri, cheko kibao bwana, anatabasamu huyo. Huyo
Hebu ngoja niulize. Nani anaosha vyombo kati ya wewe na yeye? Au nani ambaye anapikaga mara nyingi?
Tukiwa nyumbani kwetu, mimi na mume wangu. Mume wangu ndo anaosha vyombo, anapika, anafua, anafanya usafi wa ndani. Anamwandaa mwanangu shule, mimi na mtoto mmoja tu. Anamwandaa mwanangu anampeleka shule hivyo. Ila mimi nikienda kwa mama yake kule ni ukweni. Kwa hiyo mimi ndo ninafanya kazi za kule, ninapika, naosha vyombo, namtengea mama mkwe chakula. Ila tukirudi tu nyumbani kwetu, mume wangu ndo anaanza kufanya kazi zetu za nyumbani.
Sasa labda ukiwa naye kule kule labda ukweni, sawa? Hajai siku labda kuhisi kama labda yupo nyumbani akataka kuosha yeye afu wewe upo umetulia?
Inatokea mara nyingi ila mimi namkonyeza.
Ili mama asije akahisi tofauti.
Au na nyumbani pia umeenda umetia kombola lako. Watulie.
Kombola la kuwaziba midomo mawifi na mama mkwe lipo. Kuona lenyewe nimelifanya.
Kwenye maisha yako kuna asilimia kubwa sana kwenye mambo ya wizard, ushirikina.
Sasa wewe unajihitaji mtoto wa mjini afu ushirikina ufanye? Wapi na wapi? Watoto wa mjini wacheza vigodoro, ushirikina lazima. Kwa hapa kwangu ushirikina ndo kama kawaida, yani ndo umefika Tanga. Yalikozaliwa mapenzi.
Umempa kombola la kitanga.
La Kitanga.
Mahaba ya inatokea afanye mwanamke, anafanya mwanaume.
Nimempa kombola la Kitanga. Sio mtoto afurukuti. Afurukuti, wewe mwenyewe ukimuuliza anajieleza hapo. Karibu sana siku moja nyumbani kwetu uje uone anavyopika, anavyoosha vyombo.
He bwana naona unang'ata hadi kucha. Kucha tamu sana.
Da, we acha jinsi anavyoongea ujue na relax. Jinsi melody yake anaishusha yenyewe tu. Yuko kwenye vyombo vya habari lakini angalia melody anaishusha. Yeye kiandani. Huyu bwana mahaba kashazidisha kiufupi. Mahaba huyu anajua mpaka sauti yake melody. Najua watazamaji sinaisikia sauti hiyo. Yani japokuwa ni kanaonekana kama ukimwona unamuona bigi, sio mkubwa, unamuona bigi lakini ndio hivyo jinsi matamshi yake utamuona kama mtoto mwenye miaka 6 rafiki yangu. Ndio maana nilikuwa nang'ata vidole, naona mahaba anazidi. Kifupi hakuna kama huyu. Mimi sijawahi kuona. Kwake nimezimia, kwake nimekufa, kama ndio kusema nimerogwa basi nimerogwa kweli kweli. Na kama lakini mimi sidhani kama ameniroga kwa kutumia wizard, yani uchawi. Yani huyu ameniroga yani kimahaba. Yani melody yake yenyewe tu hata asipokwenda kwa nganga, sijui anasema kaenda kwa nganga asipokwenda. Nishalizika, kishaniroga na melody. Kwa hiyo achana na urembo wake na ubonge, utanashati na nini, lakini ana melody nzuri kiufupi. Hata nani ukiangalia hapo kipindi unampa maiki akishusha melody yake, watazamaji wenyewe wanaona safi kabisa, fresh kabisa.
Yaani sauti.
Yani sauti inaizungumzia. Sauti yake ana sauti nyingi, yani sauti fulani ile ya kumtoa nyoka pangoni, yani chatu anasema sijui Waswahili wenyewe huko. Yani ana sauti ile kali kweli kweli. Kwa hiyo
Mbona unamwangalia maneno mengine ukiongea unamwangalia kwanza hivi unamwogopa?
hapana, sio namwangalia, ujue mpenzi wangu ananitupia jicho la kimahaba. Sasa mimi kipindi namwangalia hivi kwamba si kwamba namuogopa, huyu nampenda kweli. Yani huyu na magani vipi sisi tunaangaliana kwa kugombana? Hapana.
Haya. Kuna tofauti gani labda kuna tofauti gani? Kwa sababu mpaka majirani wanatuambia jinsi gani jinsi mnavyoishi, kwa sababu mpaka sisi tumefahamu huku Buza kuja huku, ina maana kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mtaani. Nje ya nyumbani mkiwa mtaani inakuwaje mpaka majirani wanaona hivi?
Tukiwa mtaani kwa mfano tukiwa barabarani. Pochi ananibebea mpenzi wangu, ananibebea simu. Kama hivyo ananikumbatia, ananibusu, nikitembea kidogo, ananiambia bebi umechafuka miguu, anachukua leso ananifutafuta. Ndio maisha yetu, kwao wanakeleka au majirani.
Unawaambia nini sasa labda mpaka umeona hivi, kwa sababu huenda labda hamkutaka kuonekana, lakini mpaka hivyo unahisi wanakeleka, unawaambia nini sasa Mama Bonge?
Mimi ninachowaambia wakae watulie, waniache na mpenzi wangu, nini raha, nimpetipeti mtoto, nimbembeleze. Wakae watulie, wasubiri kualikwa tu kwenye shughuli, waje wale basi, mambo mengine yaendelee.
Haya, unawaambia nini labda ambao wanakuonea sasa hivi huruma au wanakuonea haya, wanakuonea huruma kwamba bwana hutoke kwenye hicho kifungo?
Bwana ujue siku zote huwezi kumuonea huruma chizi ikiwa wewe chizi. Yaani huwezi kumuonea anachozungumzia, yani kama wewe akili zako haziko sawa afu unaenda kumuonea mwenzako akili haziko sawa na vile unamuonea huruma. Hiyo hakunaga kitu kama hicho. Mwenye akili nzuri ndio anamuonea huruma mwenye akili nzuri. Yaani ninachozungumzia mimi kwamba yeye kipindi yeye anasema mimi niko kifungoni nimedata kwenye mapenzi afu yeye anatafuta mwanamke hana. Ujue ni mwendawazimu huyo. Alafu anamtafuta mwanamke anayempenda wakati mimi nishapata ninapopendwa. Kwa hiyo Yeye chizi ananionea huruma, yani ananionea huruma kama mimi chizi nimerogwa. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Angekuwa na mpenzi anampenda kidogo dogo, ndio angesema bwana huyo mkubwa ananifariji maneno, lakini hana mwanaume geto, anaishi peke yake rafiki yangu, akilala tayari baridi linampiga afu unakuja kunionea huruma mimi, akili zako haziko sawa. Kwa hiyo mimi nasema wao, mimi siongei sana. Mimi kifupi, wao wanaonea huruma, waje tu wale chakula. Waje wale chakula kwenye ndoa yetu. Itaenda sawa, waje wacheze ngoma, watoe majasho fresh. Kifupi mama anajiweza mwenyewe. Mambo ya kigodoro, madufu, sijui nini, sijui nini. Hata madera ataweza akakodisha asiokuwa nao, vijora nini, kwa sababu mziki wa sasa hivi mimi nashangaa tu watu, oh, sijui nini, mimi nakuja sare sina, sijui mpaka sare zikatembezwe. Kwetu kuna gara la sare kibao, najivalia tu. Anajivalia. Kifupi mimi nimechagua nguo kuvaa hii underground, lakini nikiamua hapa mpaka sasa hivi anivishe suti anaweza. Sio kwamba anapinga, anaweza, kwa sababu mtu mwenye uwezo wa kununulia simu kama hii alinunulia yeye. Kifupi mimi siwezi kuficha. Hii simu kanunulia yeye, kaninunulia kwa sababu ya mahaba, aliniona natumia kiswaswadu, anasema hapana, achana nacho, tupa kule. Mambo hayo ya mjini hakuna kitu kama hicho. Unabonyeza vidole vinauma, chukua ili tambo. Kifupi mtandaoni, na hapendi kukerwa. Kifupi mtandaoni hapendi kucomment wanawake wengine, na mimi nimemuelewa. Ndio maana katika mawasiliano mimi natumia kuwasiliana na yeye tu sometimes, na zikija simu za rafiki zangu wa kiume sawa, lakini kiufupi sitaki mahusiano na mtu mwingine yoyote. Yaani huyu nimemkubali yeye.
Nadhani tumesikia maoni yao na maneno ambayo na nyie mnahisi kama mtaonea huruma au mtamuonea huruma. Ashakwambia yeye ndo kapenda na akaongea vitu kidogo ambavyo sitaweza kuvirudia tena kwa sababu mpaka mwisho siku anasema nyie ndo vichaa. Mtamfuatilia na mtamuonea huruma kwa sababu yeye amependa na wala sio kichaa na wala sio chizi wa mapenzi. Amefika. Bwana, hongera.
Asante.
Sasa hivi hauachiki tena.
Siwezi kuachika.
Unapata mwanaume anaopenda muonekano wako.
Sana, yani siwezi kuachika. Nishampata mpenzi wangu, anayenipenda ninayempenda, ninayemtuma, anayempiga, ananisikiliza na niomba msamaha.
Kwa maana hapa hata sasa hivi ukimpiga na anaweza akafanya reaction au?
Hawezi kufanya chochote.
Tuone.
Nimpige hapa hapa. Unaona?
Bwana, haya ni maajabu. Hongera.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Unajua siku zote mtu akiona anakupiga sio kwamba hakuna kosa ujue kakupenda. Kofi la mpenzi aliumizi kiufupi. Yaani hata likipigwa bao vipi, hata tumie mbao apige. Kiufupi kofi la mpenzi aliumizi. Kwa hiyo mtu anaona hii mbona kampiga fulani? Yaani kuna muda anamsitua tu. Unajua ukikaa hivi una stress afu yani kimtani mtani ninachozungumzia mimi, yani ukaa una stress afu katokea mazo wako umemtumia message afu uko nyuma huko, yani ninachozungumzia mimi yeye yuko mbali umemtumia message anakuja, wewe kipindi hicho uko kwenye zako mbao na una stay kwenye draft au nini, una touch touch pale vizibo vile, yeye haji kukustua kwa sauti, anakuja na kutia kofi. Akikutia kofi utageuka hii kwa hasira, hata likiuma ukiangalia ukiona sura yake tu tayari ushanywea. Anambia mpenzi wangu kanistua. Ah, vipi bwana baby, mbona hivyo? Ulijali lile kofi aliyokupiga. Kifupi mapenzi ndivyo yalivyo. Usishangae kupigwa ndani, sijui unakimbia nje kesho na achana. Mtu akikupiga achana na nendana naye tu taratibu, ndio anakuzoesha. Kwa sababu ukikosea lazima upigwe. Hata huyo ng'ombe akiambiwa nenda huku kulia, akienda kushoto anarushiwa ngumi. Anapigwa anarudi pembeni. Kwa hiyo binadamu naye inawezekana binadamu awe anapigwa hivyo hivyo.
Haya, mtoto wako ana miaka mingapi? Huyo mdogo yule.
Ana miaka 6.
6. Na baba yake?
Babake tulishaachana muda.
Kwa hiyo maana ulidumu naye muda gani huyo baba yake? Kwa sababu unasema wewe mwanaume ni siku 2 siku 3 mnaachana.
Siku 3 hizo hizo alivyonipa ujauzito akatokomea, basi mimi nikalea mwanangu, kazaa mwanangu mpaka sasa hivi ninaye.
Unataka kutoa.
Sikutaka kutoa. Maana umri wenyewe unaenda sasa, nitakufa sina mtoto.
Sasa hivi unaweza ukapata mtoto kwa kijana.
Naweza nikapata mtoto. Tusubiri tufunge ndoa tu ndio tuweze kupata huyo mtoto. Si ati baby?
Sawa, huyu mimi nitamzalisha. Huyu nitamzalisha, atazaa. Kwa kuwa ujue kwenye mapenzi hakuna ukubwa. Kwenye mapenzi hakuna ukubwa.
Yeye ana mtoto nimemfikia, ni mtoto kifupi naenda naye vizuri. Waga mimi ni baba lakini sipendagi kero kwa mtoto. Mtoto mimi natumia kumwelekeza taratibu tu, siwezi kutumia bakora kumchapa makofi mtoto akiwa anakosea. Waga mimi namnyenyekea hadi mtoto. Iwe mtoto wa kufikia, iwe mtoto nimemwokota, iwe mtoto kama vipi. Siwezi ile ya kunyanyasa nyanyasa, sijui unachukua unamweka kwenye friji unangandisha sijui nini.
Kisa sio wa kwako.
Kisa sio wa kwako, unakuja kuikana damu. Yaani siku zote Tanzania wote ndugu moja. Hata Mwalimu Nyerere alipogomboa uhuru alisema kwamba tuishi kwa amani, upendo na ushikamano, na tusiangalie makabila, dini, yani tuwe wote wa haki. Kiufupi mimi ni ile kauli nimeipenda sana. Kwa hiyo mimi nashangaa wale watu wanachukua mtoto hivi amekuja kufikia tu anakuja anapigwa singi, anapigwa misingi mikubwa, yani anakula chakula hujamaliza kwa namna gani vipi mpaka inakuja kukera. Mpaka sometime huyo hapa si mamake huyo. Mimi akija kumfokea kwa nguvu wewe, mimi ndo nakasirika, chakula sili muda mwingine. Yaani namuonea huruma mtoto. Kifupi nampenda hadi mtoto wake. Yeah.
Bwana, hongera.
Asante.
Pata mume sahihi wa familia yako na mtoto wako.
Ndiye ndo nilokuwa namtaka siku zote. Nashukuru nimempata.
Haya bwana, huyo ndo Mama Bonge au dada Semeni, jina yake anaitwa Semeni. Sasa mtasema nyie kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake na familia yake. Wenyewe wamependana na ameshafanya manyanga yote ameweka hapo. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia na tutawapa update zote ambacho kinaendelea. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa ya kijamii. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu za kimaisha, lakini kuna movement zingine ni mzuri, utapata mafunzo, utaelimika kutokana na maisha ambayo yanaendelea hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Thanks.